Wewe unapinga nani? Kauli ya msela haipingwi, wewe unapinga nani? Unapinga nani?
Magic boy, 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 magic boy. Usiku umetanda, kimya kinanena, hatua za
Ah, tumeua mwanangu msala huo. Tujichenge.
Ngema. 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 Ngema.
Mume wangu. Mume wangu anatembea. Kwani mbona sielewi? Mume wangu, nimekutafuta sana, ulienda wapi kwani?
Unahangaika kunitafuta? Kinachokushtua ni nini?
Kumbe unatembea.
Ulidhani nitaendelea kulala milele pale sitoinuka, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mume wangu. Sasa mbona umeshika kisu baba?
Wewe mwanamke, unaona hiki kisu? Nimeshika kisu kwa maana hiki kisu kinaenda kulipa maovu yako yote ulionitendea kipindi nimelala pale.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo. Mimi nilikuwa nafanya kwa ajili yako jamani. Sasa tungeishije? Naomba unisamehe. Mimi nakupenda mume wangu.
Unanipenda? Hata mimi pia nakupenda. Ila laiti kama kungekuwa na kitu cha kufuta kumbukumbu ya vile vitu ulivyokuwa unanifanyia hapa, ningeweza kukusamehe. Lakini havitoweza kufutika kamwe katika kichwa changu. Unanipenda na kupenda, ila Mungu amekupenda zaidi mke wangu.
Wewe vipi?
Nimeota mume wangu. Yaani tena nimeota ndoto ya kutisha.
Msubiri nikakuchukulie maji.
Ina maana ndoto niliota ni kweli. Kaamka. Mbona hivyo? Mume wangu, si umesema unaenda kuniletea maji baba?
Kumbe kwa ulikuwa unataka maji? Haya ndo maji sasa.
Mangema. Mangema. Mimi ananisikia au ananifanyia makusudi? Mama Ngema. Vipi? Mbona unakuwa namna hiyo? Unajua kabisa kwamba Mama Ngema mimi nimekumiss sana mke wangu. Sio siri. Ni muda mrefu sana, hata mwenyewe unajua kabisa kwamba nimekaa kule ndani na kusubiria kwa bashasha, naamini kabisa kwamba Mama Ngema unakuja. Sasa mbona unakuwa unafanya hivyo?
Kwani wewe uelewi kama mtoto hajarudi mpaka sasa hivi?
Mtoto hajarudi, yule ni mtu mzima. Yule mtoto ni mtu mzima. Wewe unakaa hapa kumbe mtoto unamwazia, unashindwa kuja kunipa raha kwa ajili ya mtoto, ni mtu mzima yule, atarudi muda wote. Eh? Twende bwana. Atakuwa yupo huko mademu zake. Umeelewa? Atakuwa yupo kwa mademu zake huko na nini na mambo yake mengine. Yule ni mtu mzima sasa hivi. Sio kusema kama umchunge, ni mtoto wa kiume yule. Alafu unakaa tu na kazi kufikiria, unashindwa kupata raha hapa.
Mtu mzima? Mtu mzima ningekuwa namsubiria mpaka sasa hivi. Yule ni mtoto, sio mtu mzima. Yaani hajarudi mpaka sasa hivi unasema mtu mzima. Yaani baada ya tuwazi tunampataje mtoto? Wewe unasema mtu mzima yupo kwa mademu zake. Kweli? Si mtoto wako yule? Kwa nini useme kwamba ni mtu mzima sijui yupo kwa mademu?
Sawa.
Kwa nini?
Ah, basi Mangema, sikujua kwamba nimeongea kwa ubaya. Hapana. Maji siku zote yapande mlima. Okay, mimi nikutakia usiku mwema.
Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla. Sauti zisizojulikana zikamuita kwa jina, hatima yake ikabadilika milele. Nguvu za ajabu zikaanza kuwaka, hakuna
Hapa nipo wapi? Nimefikaje fikaje hapa?
dunia. Magic Boy, shujaa wa leo, nguvu za ajabu ndani
Na hapa nimeumia saa ngapi? Na hapa ni wapi?
Kumbe umeamka.
Simama imara, mwanga wako utaangaza dunia. Milima, misitu na bahari, kila mahali.
Hapa ni wapi?
Hapo upo kwangu.
Na nimefikaje hapa?
Nilikukuta njiani ukiwa umezimia, kwa hiyo nikakubeba nikakuleta hapa nyumbani kwangu.
Na mimi nataka niondoke.
Uondoke? Hapana. Saizi muda ushaenda na ukiangalia saa ni saa 8 usiku. Kwa hiyo pumzika, alafu kesho utaondoka nyumbani kwenu.
Mama yangu hatakuwa na amani. Mimi nataka niondoke.
Samahani. Saizi ni usiku, alafu isitoshe saizi saa 8 kabisa, yani saa 8 usiku.
Kwa hiyo pumzika hapo, kesho asubuhi utaondoka kwenu. Unaweza ukatoka hapa ukakutana na vibaka kwa baba yako. Uone kama utakuwa umejiongezea matatizo zaidi.
Mimi nataka kuondoka.
Wewe pumzika, pumzika, kesho utaondoka. Naomba unielewe. Wewe pumzika hapo. Mimi bado nasoma soma hapa. Ikifika asubuhi utaenda nyumbani.
Sawa.
Magic boy, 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 magic boy, magic boy, magic boy, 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 magic boy, magic boy, magic boy, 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 magic boy. Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla, sauti zisizojulikana
Shikamoo mwalimu.
Mara unafanya nini huko?
hatima yake ikabadilika milele.
Alijikata.
Nguvu za ajabu zikaanza kuwaka, hakuna.
Jana
Nishajua wewe ni mwanadamu. Wenda mimi sio vitu vyako. Vitu vyako na watoto wadogo. Sawa, ungeniambia tu. Kumbe muda wote huo mimi najihangaisha. Kumbe mimi wala sio vitu vyako. Vitu vyako na watoto wadogo kama hawa. Si ungeniambia tu. Muda wote huo mimi najicholesha. Hilo umenionea.
achana na hayo. Vipi huko ulikotoka?
Nilijua kwamba huyu lazima atakuwa na tabia kama hizi. Kwa sababu huyu mtoto ni mjeuri sana. Mimi hapa, kwanza cha kwanza mimi hanisamini kama mimi nani kama baba yake humu ndani. Yaani ananichukulia mimi kawaida sana. Ushaona? Sasa sikiliza. Mimi nataka sasa kuonesha ule ubaba. Mimi nataka nioneshe ule ubaba kama baba hapa nyumbani, tena baba mwenye nyumba humu ndani. Yaani wataki wasitaki humu ndani nitakachokifanya. Nyinyi wenyewe mtapata hayo majibu. Ujinga siwezi mimi nikapendelea hata siku moja. Na ninasema mimi kama baba, hii iwe mwanzo na mwisho kuendekeza ujinga, kwa sababu huko mtaani mimi watanionaje? Kwa sababu endapo mimi nitaendelea kumfuga wakati mimi ndo baba mwenye hii nyumba, ndo mwenye mamlaka, hii itakuwa ni tatizo kwangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Basi vijana wangu, haina shida. Hili swala mimi nitalimaliza. Mimi kama baba. Yes, alifanya mbabe, amewapiga nyinyi na kuwaumiza kiasi hiko. Yeye anakuja vizuri kabisa, anatembea, yani anajifanya yeye kwamba yeye ni nunda, si ndio? Sasa na mimi nataka nimuoneshe na mimi ni nani. Nyie tulieni, ngoja mimi niende nimkute huko ndani. Kila siku nakwambia ujinga, wewe ujinga wako mimi sihitaji. Alafu unaona mimi mjinga kila siku ninavyokuelekeza, si ndio? Ujinga. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Piga magoti pale. Sogea pale, uweze kusogea karibu na mimi wewe. Sasa nataka nikwambie, kuanzia sasa utaishi kwa sheria zangu mimi. Umenielewa? Sheria ya kwanza, hakuna kutoka hapa nyumbani bila ruksa yangu mimi. Umenielewa? Sheria ya pili, hakikisha sitaki nisikie tena unagombana na mtu wa aina yoyote hapa mtaani. Umenielewa? Sasa sheria ya mwanzo na mwisho ambayo nazungumza, sheria ya tatu ambayo sijaipenda toka nimefika, sheria ya kuhusu kufanya mazingaombo yako. Wewe wako nione tena anarudia hapa nyumbani. Shika chini. Jamaa.
Inatosha. Wewe hujui kwamba ni mtoto huyu, unampiga hivyo?
Jamani, mimi si nilikuwa namfundisha au?
Yaani kuanzia usiku mimi nimelala hapo namsubiri mwanangu afu unakuja unanipigia mwanangu bila kumuuliza alikuwa wapi.
Jamani, hivi kwani hizi ina maana kwamba kwani unazipenda hizi tabia ambazo zinakuwa zinaendelea nje?
Sahihi umemuuliza amelala wapi? Kama amepata shida, unajua kafanya nini huko? Mpaka anarudi sasa hivi asubuhi. Alafu unampiga tu bila kumuuliza. Samahani, naomba usinipigie mwanangu. Umenielewa? Tunaelewana? Mwanangu nyanyuka.
Basi haina shida. Ila naomba usirudie tena. Umesikia mwanangu?
Nyanyuka.
Sawa?
Mashallah, mashallah. Mambo ya Tanga hayo. Ah. Hapo hapo mke wangu, hapo hapo kwenye kifua, hapo hapo. Mtoto unajua wewe. Mashallah. Ah. Hapo hapo eh. Ah. Nakufa mimi. Toba. Ah.
Nachoka mama yenu. Yaani baba ni muongo wewe.
Mbona umenipa jela?
Ndio pesa ulioniachia mama yako.
Na 11,000. Mbona mama kaniachia 1500? Na 1000 yangu ipo kwenye 11,000.
11. Alafu masuala ya kuwa unalialia kuhusu masuala ya pesa kila siku, wewe umeshakuwa mtu mzima. Masuala ya pesa za mama yako kila siku unaanza kulialia, katafute za kwako. Hiyo shilingi 500 ndio alionikabidhi. Kwa hiyo kama ukiona haikutoshi, tafuta pesa ya kwako.
Shika.
Unasusa? Susa, mimi sio kususiwa.
Mimi nitaenda kutumia hii hapa.
Kumbe pesa unayo, eh? Mbao sana.
Nguvu za ajabu zikaanza kuwaka, hakuna aliyeweza kuelewa. Kati ya giza na mwanga akachagua.
Wengema.